Nianze kwa kusema wizara hii pamoja na kazi nyingi inofanya, tunaomba mpate muda wa kufanya vipindi kwenye TV, hususan wa kutoa elimu kwa wananchi. Wananchi wengi hawafahamu tafsiri ya hati chafu na hati safi. Wengi wao wana tafsiri tofauti na ilivyo ndani ya tafsiri ya hati chafu na hati safi. Niombe ukipata fursa, kama kutakuwa na vipindi, andaeni vipindi vya kuwaelewesha wananchi tafsiri za hati safi na hati chafu, kwa sababu tafsiri hii inaenda ni kitaalamu zaidi. Wananchi wengi wanaposikia halmashauri nyingine imepata hati chafu, wakiamini kwamba kuna mambo mabaya mabaya yaliyopitiliza. Lakini kuna baadhi ya halmashauri zinapata hati safi, iwaje ndani ya halmashauri hizo zina upigaji na miradi mibovu ambayo tunaishuhudia ndani ya macho yetu. Fursa hiyo tumeipata wabunge kwa sababu tunaenda kukagua miradi. Wakati tunakwenda kukagua miradi tunakutana na hati safi, ingawa halmashauri hiyo ina miradi mibovu na utekelezaji wa miradi ya wananchi uko sifuri. Na Mheshimiwa Waziri, takriban wapigaji wote wana utaalamu wa kutengeneza hati safi kwa sababu wanazifahamu zinapatikana vipi. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwenye haya yafanyieni uchunguzi wa kina, lakini wapeni taaluma ya kutosha wananchi wapate kujua tafsiri za hati safi na hati chafu. Watu ambao wanapata hati chafu wanakuwaje na wanapata hati safi inakuwaje wakapata zile hati? Hata sisi tunavyopangiwa kamati kuna muda zilikuwa zinatupa shida kutafsiri hizi hati, lakini kwa kuwa tunapewa elimu na taaluma ya kutafsiri hizi hati huwa tunaelewa kazi zinakwendaje. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna swala la 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba shughulika na hii mifuko, shughulika na hizi 10% za wanawake, vijana. Hili ndio jibu zima takriban la jibu la Watanzania. Kama kutatolewa mikopo ipasavyo, kama watawezeshwa wanawake ipasavyo, kama watawezeshwa vijana ipasavyo, kama watawezeshwa wenye mahitaji maalum ipasavyo, Tanzania tutapiga hatua. Halmashauri zitasaidia Tanzania, viongozi wetu kuweza kufanya kazi vizuri. Naomba Mheshimiwa Waziri, una mambo mingi, una kazi nyingi, tenga vipaumbele, uone tutaivusha vipi Tanzania. Msaidie mama, fanya kazi kwa kumsaidia rais wetu. Angalia vipaumbele vyako kwa sasa, ndani ya mwaka mmoja au miwili, vitu gani unaweza ukavifanyia kazi na vikaleta jibu ndani ya taifa letu. Swala la asilimia, takriban ni mbunge nilokaa ndani ya bunge hili siku zote nikiwa mjumbe wa kamati ya laki, sikuwahi kuona kuna jibu la usahihi ndani ya 10%. Pamoja na sheria tuliyoipitisha, lazima kila halmashauri watenge fedha, lakini bado jibu halipo. Halmashauri hazifikishi fedha kwa walengwa. Fedha za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum haziendi ipasavyo. Tunaomba na wasaidizi wako mlichukue, mliangalie kwa jicho la kipekee liweze kufanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna jambo pia la tofauti. Kuna baadhi ya wakuu wa mikoa wanashindwa kuelewa kwamba zile halmashauri wao ni sehemu ya ile halmashauri. Wanadhani halmashauri iko yenyewe peke yake na wao wako peke yao. Kuna muda wanapoitwa utashangaa mkuu wa mkoa anaambia halmashauri wajibikeni, wakati ule ni wa kuwajibika wote. Wanajihisi wao sio sehemu ya zile halmashauri. Kuna baadhi ya wakuu wa mikoa wanafurahi wanapoziona halmashauri zinafanya vibaya, wanafurahia na kuzitia madoa wakati wao ni sehemu ya halmashauri ile kufanya vibaya. Kama utapata muda, itisha mkutano wa pamoja, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wajue wanaisimamia serikali ndani ya mkoa, wanapaswa kwenda kwa pamoja ili iwe faida ya wananchi na isiwe faida ya kujinufaisha wao kutengeneza migogoro ndani ya mikoa. Mheshimiwa Waziri, nigusie swala zima la elimu. Watu wengi wamelichangia wabunge. Liangalie jinsi lilivyokuwa na aina pekee. Kila mbunge anayesimama anazungumza kwa namna yoyote, lakini lazima ataigusa elimu. Mheshimiwa Waziri, kuna shule ndani ya Tanzania hii mwalimu yuko mmoja.
Na tatizo kubwa ya hili ni dogo tu ambalo linaweza likapata ufumbuzi. Kuna njia rahisi za kupata ufumbuzi. Kuna walimu unawachukua unawapeleka Liwale. Mwaka wa juzi nilichangia na hili nilizungumza. Unamchukua mwalimu wa Dar es Salaam, mtoto alozaliwa Dar es Salaam unampeleka Liwale, anashindwa kufanya kazi. Lakini Liwale ile ile kuna walimu wanaomba nafasi zile, hawapewi nafasi za kufanya kazi, na wako tayari kusaidia Liwale, wako tayari kusaidia eneo lao. Unamchukua mtoto wa Kahama unaenda kumpeleka Tanga akafanye kazi. Uwezo wa kusema tunamtafutia nyumba hatuna, uwezo wa kusema tunamtafutia usafiri hatuna. Unapomwacha kwao Shinyanga afanye kazi, atakaa kwa mzee wake na kula, ataisaidia serikali. Tengeneza njia mbadala za kusaidia serikali. Dada Ummy, kati ya watu niliofurahishwa na hii nafasi uliokuwa nao mmoja mimi, naamini utachukua maoni yetu na kuwafanyia kazi. Swala la kuwapangia walimu waende kwenye sehemu sahihi halihitaji fedha, halihitaji budget, linahitaji mipango, na mpango wenyewe ni rahisi. Mchukue watoto ndani ya mkoa husika wanaotaka kufanya kazi sehemu ile, wapeni nafasi wafanye kazi. Tuache haya mambo yanayoendelea. Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la elimu, kero yangu kubwa inayonisumbua, ninadhani kwamba pia kwa kuwa halmashauri ndio zinatoa vibali vya leseni, angalieni kwa nini Watanzania mpaka leo shule tunazipa vibali baa na shule iko hapo hapo. Tunajenga nini? Tunatengeneza nini? Tuangalie, hatuwajengi watoto wa Tanzania, tunawabomoa. Unapotaka kutoa kibali cha baa, angalia mazingira husika, unampelekeaje mtoto baa na shule iko hapo hapo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.